Miaka miwili iliyopita tulikuwa na mwekezaji ambaye alihitaji kutembea na kuingia kwenye taasisi 12 ili kuweza kupata kibali cha kuwekeza ndani ya nchi. Lakini pia alihitaji kujaza fomu zaidi ya 50, na zile fomu unajaza kwa mkono manually, na ukifanya kosa kidogo unaanza upya. Kwa hiyo ilikuwa inapoteza fursa nyingi, ilikuwa inachosha wawekezaji. Lakini leo nina furaha kubwa kuona kwamba tumefika siku ambayo tuna mfumo unaoweza kupunguza, na tunatarajia kwa kupunguza siku tutaweza kuleta na kuattract wale wawekezaji wengi kuja katika nchi yetu.
Ndugu mabibi na mabwana, nimeelezwa kuwa matokeo ya kuimarika kwa mifumo ya utoaji huduma katika kipindi cha mwezi mmoja tu yameongeza idadi ya miradi iliyosajiliwa kutoka 25 mwezi Aprili mwaka huu hadi kufikia miradi 52 kufikia mwezi Mei mwaka huu. Tujipigie makofi. Na kutokana na mafanikio hayo katika kipindi kifupi, sina shaka mtakubaliana nami kuwa tutarajie mambo makubwa zaidi, kwani pamoja na faida nyingine, mfumo huu umesaidia masuala yafuatayo. Moja, kupunguza mlolongo wa maombi kupitia mifumo mbalimbali na kuwezesha upatikanaji wa huduma kwenye dirisha la mahala pamoja kwa njia ya mtandao bila hata ya kufika kwenye ofisi za TIC. Mbili, imerahisisha sana upatikanaji wa taarifa mbalimbali na kuwezesha utoaji wa huduma kwa weledi mkubwa kabisa. Lakini tatu ni kuokoa fedha kutokana na matumizi ya wataalamu wa ndani ya serikali kutoka mamlaka ya serikali mtandao IGA na TIC katika kujenga mfumo huu, yameokoa fedha nyingi sana. Jambo hili ni la kushukuriwa. Lakini pia nne, kujenga uzoefu mkubwa wa wataalamu wetu wazalendo utakaotumika katika kuimarisha mifumo mingine hapa nchini, pamoja na kuhakikisha kuwa mfumo uliopo unaendelea kufanya kazi kwa ufanisi na mafanikio. Nimetaarifiwa kuwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa mfumo huu umehusisha wizara ya taasisi 7 ambazo ni Mamlaka Vitambulisho ya Taifa ya NIDA, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Wakala wa Usajili wa Leseni BRELA, Kituo cha Uwekezaji chenyewe TIC, Ofisi Waziri Mkuu kupitia Idara ya Kazi, Idara ya Uhamiaji na Wizara ya Ardhi, Wizara ya Uhamiaji kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Lakini awamu ya pili itahusisha huduma za wawekezaji kwa taasisi tano ambazo ni Shirika la Viwango Tanzania TBS, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC, Shirika la Umeme TANESCO na Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi. Nataka nitumie nafasi hii kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuimarisha mifumo na miundo ya mifumo ili kuboresha ufanisi wa utoaji huduma, pia utendaji kazi na kupunguza urasimu unaokwamisha utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa wawekezaji wetu. Kama mtakumbuka, TIC ilikuwa na changamoto katika kutoa huduma kutokana na kutotumia mifumo ya teknolojia. Kukosekana kwa mifumo hiyo kulisababisha upotevu wa mapato kutokana na wawekezaji wengi kushindwa kukamilisha usajili wao kwa sababu mbalimbali ikiwemo kutapeliwa na watu wasiokuwa waaminifu. Serikali kwa kutambua changamoto hiyo ilijielekeza katika kuimarisha utendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania kupitia matumizi ya teknolojia, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi wa kupunguza urasimu, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kuongeza mapato ya kituo chetu. Ikumbukwe kuwa serikali imekuwa ikielekeza taasisi zake kuhusu umuhimu wa matumizi ya teknolojia ili kuboresha huduma na kuongeza ufanisi, hasa katika kutoa huduma za kielektroniki ambako kutaondoa kero nyingi sana zinazowakabili wawekezaji wetu. Licha ya hayo, kuimarisha matumizi ya mfumo wa kielektroniki ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo aliyatoa wakati akihutubia katika mkutano wa 13 wa Baraza la Taifa la Biashara uliofanyika tarehe 7 Juni 2022. Mheshimiwa Rais aliagiza taasisi zote za serikali zinazotoa huduma kwa wawekezaji zihakikishe zinatengeneza na kutumia mifumo ya kielektroniki inayosomana katika kutoa huduma za wawekezaji. Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania wameshatekeleza agizo hilo kwa kutengeneza mfumo wa kielektroniki wa kuhudumia wawekezaji. Ninawapongeza sana pia kwa hatua hiyo muhimu, kwani nimetaarifiwa kuwa mfumo huo utaimarisha utoaji huduma na kuondoa changamoto mbalimbali walizokuwa wanazipata wawekezaji hapa nchini na mwisho kuamua kukimbia kwenda kwenye nchi ambazo zinatekeleza, na hasa ilikuwa katika kufanya usajili, uombaji wa vibali na leseni mbalimbali, pamoja na kuondoa hitaji la kumlazimisha mwekezaji kufika kituoni au kufika pale kwenye ofisi za TIC.